Umri mdogo sana. Mimi ni nafanya kazi Lapat, ni mpishi. Nina wiki mbili nilipata ajali mbaya sana ya moto. Jiko lililipuka la gesi, likanilipukia likaharibu sura yangu yote, nikaungua kwenye kifua na kwenye mkono. Hapa ninasimama kumwambia Mungu asante kwa sababu kwa neema tu nimepona. Moto ulikuwa unawakia ndani ya kifua. Kwa hiyo madaktari walijitahidi kupambana na mimi na zile sindano, hatimaye nikatengamaa tena. Kwa kawaida unaweza kuona kwamba ni kitu simple, ila kwa kweli ilikuwa ni mauti, kwa sababu kabla hizo wiki mbili huyu mtoto wangu wa kike alikuwa analia sana, ananiambia mama, naomba usife. Mama, ukifa mimi hakika nitamvua Devi, lazima tuende wote huko utakakoenda. Nikamwambia Debora, kwa nini unasema maneno haya? Akaniambia mama, naomba Mungu tu usife, naomba Mungu tu amponye mpaka tukue. Mimi sikujua anamaanisha nini, kumbe kulikuwa na mauti iko mbele yangu, mimi sijui. Sasa nimeenda kazini wiki ya kwanza nikapotezea, hata maombi yenyewe hata sikumbuki, yani nipo tu sielewi kinachoendelea. Kwa kweli namshukuru Mungu, yani sijui hata niseme nini, ila niliumia sana. Yani hapa mnaniona, ila sijapona. Nje tu Mungu katenda muujiza wake, ila sura yangu ilikuwa hivi mnavyoiona hapa.
Amen. Mungu ni mwema sana na anatupenda.
Yani namshukuru Mungu kwa kweli, yani kitu si kitu cha kawaida, ni Mungu tu aliingilia kati na kuniponya. Kwa hiyo mama leo na Jumapili nitatoa sadaka yangu ya shukrani.
Kwa kweli
Nasimama, yani ni maombi. Watumishi hawa walijitahidi kuomba, na kuna mwingine alikuja kwangu akaniambia hakika huyu Mungu hawezi kukuacha. Ni mtu ambaye ukimwona kwa kawaida unamdharau, ila alisimama akaniambia kwa mimi tu mama, ninakupa wiki, lazima ngozi yako itatengamaa uende kazini tena. Na sikutegemea, ifika siku ya saba nikashangaa majeraha yamekauka. Mimi nasimama hapa nina wiki mbili, wiki mbili mnavyoniona nimepona, mikono hii mnaiona, huku kwenye kifua. Namshukuru Mungu kwa kweli.
Mungu ni mwema sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Nataka kuongezea kwa ushuhuda wa dada Esther Aseka. Tulipomtembelea na kutaka kujua zaidi, alitushuhudia mambo makubwa. Yeye baada ya kupata ile ajali na kupelekwa hospitali na akawa anasikia kweli moto unawakia kifuani. Yeye alichokumbuka tu kumwambia Mungu, alimwambia Mungu, naomba sadaka zangu ziniponye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana huyu dada sio mwenyeji sana machoni pako, lakini huyu dada sadaka yake ya zaka imemkomboa.
Amen. Hallelujah.
Hata kama hatakuja kanisani, nadhani jirani yake ambaye ni dada Sonia hapo atakuja pale, ataniambia hii hapa sadaka ya zaka ya dada Esther. Kulingana na shughuli zake, muda mwingi anakuwa hapati nafasi ya kuja hapa, lakini akiwa kule hospitali na akamwambia Mungu, nimeweka agano na wewe, mimi silazwi hospitali, liwalo na liwe, sadaka zangu tu zikumbuke na ziniponye. Na kweli hakulala pale, pamoja na ajali ilivyokuwa inatisha, lakini madaktari walifanya linalowezekana na akatoka. Jamani, Mungu amesema tumjaribu kwa njia moja tu ya matoleo.
Amen.
Nimejifunza kitu kwake. Yaani waliokuwepo kusanyiko la Jumamosi iliyopita kanisa la nyumbani pale, alitusimulia mambo makubwa. Yaani kuna watu wana imani gumegume, ni miongoni mwao. Sadaka yake